Bana, ukiambiwa kumekucha si kupambazuka tu kwa jua la asubuhi kama tulivyozoea katika maisha ya kawaida. Hapana. Siku hizi watoto wa mjini ukisikia kumekucha ujue kuna jambo limejili huko. Ili jambo haijalishi liwe la furaha kiasi gani ama la huzuni kiasi gani, lakini inakuwa tayari ni jambo ambalo limeshatukia. Moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kwa kasi kubwa sana katika nchi ya Tanzania, basically katika kiwanda cha burudani nchini Tanzania, ni juu ya maisha ambayo mastaa yetu wamekuwa wakiishi saizi. Kumekuwa na story kubwa sana katika mitandao ya kijamii ambayo imeendelea kuanzia usiku wa juzi kuamkia jana. Jana imekuwa story yenyewe kubwa sana juu ya kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya huko Dubai akiwa anakula bata na baadhi ya watu, na moja ya kitu ambacho kinazungumziwa ni kwamba kama Zuchu hivi alikuwa cheated, yani alisalitiwa kidogo na Diamond Platnumz, Chibu Dangote, kwa mujibu ya story nyingi za gossip stories ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii. Lakini leo issue imekuwa tofauti bwana. Wanasema siku zote mcheza kachezwa bwana. Kumekuwa na jambo zito zaidi. Diamond Platnumz anajuta, tuseme ni kulia ama kuumia kwa kila alichokifanya, nimeshindwa kufahamu. Lakini inaonekana kwamba kwa watu ambao wako karibu na Diamond Platnumz, nasema ni kama yuko frustrated kidogo hivi, akili haijatulia, amechanganyikiwa, anahofia, anawaza kumkosa mtoto wa Kizanzibari Zuchu. Ni nini kimemkumba Diamond Platnumz na kwa nini awe na hofu hiyo? Ni kitu gani ambacho kimejitokeza kwa Diamond Platnumz mpaka aonekane katika hali ya sintofahamu, kama amekuwa stressed hivi na mambo mengine kama hayo. Lakini wengine wanahusisha kwamba inawezekana huyu mwamba anaweza kawa anatengeneza kiki akaachia mzigo mpya muda wowote. Sasa ukweli uko wapi? Tumekuletea Hatua TV. Jambo la msingi ni kuungana nasi sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho, pasipo kusahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii pamoja na kugusa alama ya kengele itakayokujia sehemu ya all notification. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, tu follow nasi tuta follow back ili tuende sambamba kabisa. Nikikurudisha nyuma kidogo, moja ya stories ambazo nikuletea hapa karibu ni juu ya record tofauti tofauti ambazo Diamond Platnumz amezivunja, lakini pia kubwa zaidi ni records za Zuchu ambazo amezivunja kwa kiwango kikubwa sana. Zuchu amekuwa ni moja kati ya wasanii wakubwa barani Afrika saizi kwa followers, na anajulikana hivyo akiwa ni the first female artist in East Africa by the way. Yes, kufikisha subscribers kwenye mtandao wake wa YouTube zaidi ya milioni 2, ni watu wengi sana. Kwa Afrika Mashariki yeye ndo ameshikilia rekodi hiyo akiwa ndio mtu wa kwanza kabisa kuvunja rekodi hiyo. Lakini kwa upande wa Afrika yeye anakuwa anaungana na wanawake wengine wanaofanya hizo harakati za kimuziki, yeye akiwa ni mwanamke wa nne kwenye wale female artist kwa Afrika. Amekuwa ni wa nne ambaye moja kwa moja amekutana ama ameungana na wanawake wengine wenye followers, I mean wenye subscribers wengi zaidi katika mitandao ya kijamii, huku pia nyimbo zake zikiwa streamed mara nyingi zaidi. Rekodi hizo amekuwa akizivunja, lakini bado ukisogea ama mgusa kule Spotify, bado kwa Tanzania yeye ndo anaongoza kwa watoto wa kike, lakini pia baadhi ya nyimbo zake Shazam yeye pia ndo anaongoza. So rekodi kibao amekuwa nazo, na tukatoa appreciation kubwa katika management yake ambao wamehusika. Sasa juzi hapa Diamond Platnumz ambaye anaendelea kufanya vizuri zaidi na EP yake ya 4 ambayo ndio inaongoza kwa streams sasa hizi kule kwenye mtandao wa Apple Music pamoja na Spotify, huku Zuchu akifuatia na EP yake. Yeye ndiye anayeongoza sasa hizi yenye mafanikio makubwa zaidi. Alifanya moja kati ya tukio la ajabu kidogo ambalo wengi walilihusisha na usaliti, kwamba huenda mwanadada Zuchu mtoto wa malkia huyu wa Kizanzibari Khadija Omar Kopa, kwamba huenda akachezea maumivu kwa namna moja ama nyingine. Na kweli inasemekana Zuchu hakuwa poa, alirekodi baadhi ya videos akiendelea kupromo baadhi ya nyimbo zake, lakini wanasema hakuwa poa baada ya lile tukio. Na watu ambao walikuza zaidi, kwa mfano ukipita katika page mbalimbali kama kina Mange Kimambi, kana wanamtagi kabisa Zuchu, unalala una raha gani wakati mali yako inaliwa huku na huku, wengine wakiendeleza story kwamba sasa Zuchu hapa mimba inaweza ikatikisika, huku akiamini kabisa kwamba Zuhura ni mjamzito, na ujauzito huo kwamba wanaamini ni wa Diamond Platnumz. Sasa akiona vitu kama hivi vinaendelea katika mitandao ya kijamii, kwamba anaweza akakuta changamoto kubwa zaidi, ama changamoto kubwa zaidi inaweza ikajitokeza katika ujauzito wake na mambo mengine yakawa si rafiki kabisa. Sasa mara baada ya jumbe hizo, Diamond Platnumz naye mwenyewe kwanza alifuta zile video alizokuwa amezishare, aliweka katika Insta story yake, alirekodiwa akiwa na kurabata na watoto wa kike, akazifuta, na baada ya kufuta hazikuwepo tena, lakini tayari wajanja walikuwa wameshazinyakua mapema na kuanza kuzisambaza. Lakini baadaye ikaja kupostiwa video ambayo ni kama full hivi ikimuonyesha ama ikimtetea Diamond Platnumz kwamba hao watu walikuwa na watu wao wengine katika pati hiyo, lakini huyu binti ambaye alikuwa anahusishwa na Jux na hakuonekana kama Jux alikuwa eneo hilo. So watu wengi wakajua moja kwa moja, kwa sababu Big anajulikana ni mtu ambaye anapita na fursa na wala hajawahi kuachia fursa, basi huenda akawa ameishi nao moja kwa moja, kitu ambacho kiuhalisia wengi walilaani na walimsikitikia sana Zuchu na stuff kama hizo. Sasa jana hiyo hiyo kuanzia usiku zimeanza kuenea video za Diamond Platnumz akiwa kama analia anacheka, huku wengine wakisema hizi video bwana sidhani kama anamlilia Zuchu, lakini wengine wanasema anaumia kwa sababu anahisi Zuchu anaweza akaamini zile videos ambazo zimeenea katika mitandao ya kijamii, na yeye mwenyewe ni mtu ambaye saizi hata wafanyakazi wake wanajua amekufa, ameoza kwa mtoto wa Kizanzibari, anampenda kupita kawaida na anamuelewa vibaya mno. Wanasema Zuchu she's not a beautiful girl than others, lakini yuko very romantic na anaelewa namna gani ambavyo anaweza akamteka mwanaume. Wanasema she's very sexy. Yes, na ndo kitu ambacho wengi wanakizungumza kwamba Zuchu hicho ndo kitu ambacho anaweza kawa amefaulu na anaweza akamteka zaidi Diamond Platnumz. Lakini kingine, hana kelele nyingi katika mitandao ya kijamii tofauti na wazazi wenza wengine ambao wamepita, wao kelele ni nyingi kidogo katika mitandao ya kijamii, lakini kwa Zuchu ni jambo tofauti. Ukiona ameposti basi ataposti kitu ambacho kinahusiana na music au na lifestyle yake mara moja moja sana akiwa home, utani wa yeye na bi mkubwa wake, utani wake wa jikoni. Kama juzi ameposti kwamba when mom is home, akionyesha namna ambavyo alikuwa anapika, ameandaa chakula kwa ajili yake na mambo mengine kama hayo. So wengine wanahisi Diamond Platnumz anaweza kawa amefanya hivi intentionally kabisa ili kutengeneza attention za watu, then aachie kibao kipya ama aachie project mpya kutoka kwenye EP yake, huku wengine wakiamini kwamba lile jambo lilitokea kweli, ameamua kuja na hii challenge ya moyo ikiwa ni sehemu ya kucover up ama ya kufuta kile kilichokuwa kinaendelea. Na kweli sasa ukiangalia ile challenge ya moyo imekuwa ni kubwa zaidi, imeenea. Nimemwona Mbosso naye kaishi nayo na watu wengine kibao, na tunajua WCB namna ambavyo wanajua kubebana, iwe ni wakati wa shida ama raha, ni watu ambao wanajua kweli namna ya kusaidiana na wanajua namna ya kuzima kiki zote ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii, kwa sababu wao wenyewe ni mamasta kiki vile vile. So wanajua tutokee wapi, tuingilie wapi, na kama ni kweli kinachofanyika ni kupotezea zile stories zilizokuwa zinaendelea ama zinazomuonyesha Diamond Platnumz akimchiti Zuchu, basi watakuwa wanamuonea zaidi mtoto wa watu na atakuwa anamuingiza katika changamoto kubwa zaidi. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha comment nami nitapita nayo moja kwa moja. Usisahau kusubscribe, kutana na notification na kushare na ndugu jamaa na rafiki, huku Instagram ukitufollow kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere. Ciao.